Wivu ni donda la roho, shida gani ukonde kisa nyama ya kangaro ukinipa nala.
Alright, bwana Beka Flavour hivi karibuni alitoka na ngoma yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Nibebe ambayo ilifanya vizuri sana, na sasa hivi amerudi tena na ngoma nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Sikinai. Lakini hataki kufananishwa na Mtu Fidenge hivi ni nani huyo?
Aslay ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa kwenye kundi moja la Yamoto Band na Beka Flavour, na baada ya Aslay kutoa rekodi kila baada ya miezi miwili au mwezi mmoja, rekodi hizi kufanya vizuri, amekuwa akifananishwa au kuwa compared na wasanii wenzake ambao walikuwa nao pamoja kwenye Yamoto Band.
Yeah.
Of course Beka Flavour ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anazungumziwa kwenye sentensi moja na Aslay.
Yeah, sure.
Kwenye ENEWZ anatoa povu akisema kwamba bana, mimi sitaki kufananishwa na Aslay, mnaniboa kinoma. Tumsikilize na tumtazame pia Beka Flavour.
Watu wanafikiria vibaya, ujue mashabiki. Alafu ujue watu wakitengeneza dhamira hiyo inakuwa sio nzuri. Ujue siku hizi hamnaga mziki wa ma story mengi, kiki sijui, maongezi mengi hamna. Sema mimi nilikuwa naona vile vitu vinavyoendelea mitandaoni, mara oh sijui bwana kama nini Aslay sijui nini, mambo mengi. Kuna watu wamewaka sijui na nini, lakini ukweli kwamba hamna kitu kama hicho. Mimi nafanya mziki wangu binafsi. Yaani mimi nafanya mziki wangu, alafu mziki naofanya mimi naamini kabisa ni wa kwangu peke yangu. Mimi ndo Justin Bieber wa Bongo.
Bado nipo nawe hadhira kwa fanani, wakikutia doa nitakupa chiki mami.
Hawa sasa hivi sasa inabidi tuwashindanishe. Kwa sababu washaacha kufanya kazi kama ya kundi, kila mmoja afanya kazi yake. Kwa hiyo hebu ngoja tuone Seka katoa ngoma gani. Eh bwana kali, ngoja tuone Beka katoa ngoma gani kali. Wanaziweka wanazishindanisha, nani ngoma ya nani kali zaidi. Umeona? Lakini hawakutakiwa kufanya vitu kama hivyo. Wao wanatakiwa tu watusupport. Mimi nimetoa ngoma waisupport. Bela nani Bela katoa ngoma Enoki waisupport. Malomboso katoa ngoma waisupport. Aslay katoa ngoma waisupport. Watusupport tu. Sio poa wanavyoandika nini, wanatushindanisha, wanafanya sio kitu poa. Alafu mimi sifanyi muziki wa ushindani. Na miaka 100 siwezi kufanya muziki wa ushindani. Mimi nafanya muziki wangu. Mimi sina tatizo na mtu yoyote na msanii yoyote kutoka Tanzania hii, sina tatizo. Alafu mimi kwenye muziki mdogo sana, ni mchanga. Mimi najiona bado kabisa.
Unasema?
Yaani mimi najiona mchanga, yani sio mkubwa kiivo mpaka nianze kuleta mashindano, story nyingi sababu bila sababu uongo. Nitashindwa kusaidiwa na watu baadaye, nikionekana naongea maneno mengi nitashindwa kusaidiwa. Mimi bado nahitaji msaada. Yaani hivi ngoma zangu zinalia, lakini bado nahitaji msaada mkubwa sana.
Naona baridi oh, lanisaka mawendo koti koti kwenye yetu ligi oh, tukikutana unani kochi kochi.